Kesho ni Jumapili, watu wanaenda kanisani, na kesho Jumapili Yanga tunaandamana kwenda kumwangalia mtu gerezani. Umeelewa vizuri? Hakuna mechi yoyote kesho. Kuna mechi kesho? Wewe mechi gani ambayo inakuja kuchezwa bila mashabiki? Wewe uliona wapi hiyo mechi? Mashabiki wa Tanzania wamezoea Yanga ikicheza wajazane, Simba ikicheza wajazane. Sasa Yanga inacheza wamejazana, Simba hakuna mashabiki. Watu wako gerezani babu, hao wanakudanganya. Wamefungwa.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaamini kwamba mwalimu angemwanzisha Pacome basi mngeweza kupata matokeo.
Sasa hayo ni maneno ya mashabiki, kwa sababu mimi ninavyofahamu mwalimu ndo anakuwa na plani na mwalimu ndo anakaa na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo shabiki huwezi kumzuia kuongea anachokitaka yeye. Umeelewa vizuri? Mimi nimekwambia hivi, wana Yanga sasa hivi wamepewa stamina kubwa. Wana Yanga huwezi kukuta wanatukana tukana tu viongozi, wanatukana wachezaji. Wana Yanga mashindano kama hivi yakishaisha tumetoka, neno letu ni moja tu, alhamdulillah rabbil alamin. Hakuna kitu kingine. Tutazungumza nini sisi? Kwa wewe tuanze tena kuwajaji mashabiki ambao wanamsema vibaya Ramovic. Tuanze kuwajaji mashabiki ambao wanausema vibaya uongozi. Uongozi huu ndio umetupeleka sisi fainali hizo ambazo unasema za watu waliofungwa gerezani, shirikisho. Uongozi huu sisi ndio umetupeleka mwaka jana robo fainali. Kwa hiyo sisi tuanze kukaa kuwajaji mashabiki daisha. Hicho kitu hakipo. Yaani sisi, mimi nikwambie kitu kimoja, tunasema alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata. Nimekwambia man yashkuru kalila hata kathira jidda. Asiyekishukuru kikubwa kidogo, hata ukimpa kikubwa kipange hapa, panga madola kuanzia hapa mpaka mbinguni, bado mtu hawezi kushukuru kwa sababu anakiona kidogo tu. Sisi tunashukuru na mafanikio ya Yanga ambayo tumepewa.
Mna cha kujifunza kutoka kwa Simba?
Hakuna kitu chochote cha kujifunza kutoka kwa Simba. Tunajifunza nini kwa Simba? Kwa sababu Simba ni mwaka robo, na sisi tunamshukuru Mungu mwaka robo ambao wao walikuwa wanajivunia nao, sisi tumefanya nini? Tumefika. Na Mungu akipenda, nafikiri hata hizi takwimu zao hizi ambazo wanazungumza, sio wamefika nafasi ya 7 ya nini, si ndio? Takwimu zitakazotoka za CAF nafikiri sisi tutakuwa tumewavuka. Sasa sisi tunajifunza nini kutoka kwa Simba? Yaani tujifunze kwa Simba kipi? Kwa hilo shirikisho ambao wanazungumza, sisi hatuwezi kujifunza kitu chochote kutoka kwa Simba. Kiufupi hatuna kitu cha kujifunza. Ukisema sisi tujifunze kwa Simba, ina maana unatufundisha sisi tuanze kuvunja viti. Umeelewa vizuri? Unajifunza sisi tuanze kutukana viongozi. Tunajifunza sisi kuanza kupiga marefa, tuanze kupiga wageni. Sisi tumeenda Kongo tumefanywa fujo za maana. Lakini umeona hapa TP Mazembe wamekuja tumewapiga. Waarabu leo wanashangilia wanapotaka tumewapiga. Sisi hatuna hivyo vitu, utamaduni huo sisi hatuna. Msemaji wetu mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, msemaji wa vilabu barani Afrika, sio ndugu yetu Ali Kamwe, ameshatoa semina ya kutosha kwa mashabiki. Na ndio maana leo ukiona Yanga inacheza, hata tupate matokeo magumu kama tuliopata kwa watoto wa nyuki wale, hakuna watu waliovunja viti zaidi ya kupiga makofi, kuwapigia makofi wachezaji wa Tabora kwamba wamefanya vizuri. Tumepigwa na Azam, tumepiga makofi kuwashangilia Azam wamefanya vizuri. Tumekuja kucheza mechi ngumu hapa, hakuna kiti kilichongolewa. Kwa maana hiyo unaponiambia mimi nijifunze kwa Simba, una maana mimi leo hii nilitakiwa ningoe viti, leo hii niwapige wageni, leo hii mimi nifungiwe, sio? Na mimi niende gerezani. Siwezi kujifunza chochote kwa Simba kwa sababu hawana weledi wa mpira wa miguu. Asanteni sana.